Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi al-Amin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathiran mazida, amma ba'd. Al-ikhwa wal akhwat المشاهدون والمستمعون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم في هذه الحلقة الجديدة الجميلة. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهله وخاصته. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. Ndugu zangu katika iman, kama tulivyotangulia katika clip iliyotangulia iliyopita, tulizungumzia kuhusiana na system ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotokea sisi binadamu katika hali ya kuleta natija iliyokuwa nzuri, katika hali ya kuleta amani katika ulimwengu, katika hali ya kuleta upendo, katika hali ya kuleta kusaidiana, kufarijiana, katika hali ya kuleta amani katika ulimwengu. System moja katika aina ya system ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea ni kusaidiana. Hivyo tunaendelea na kuelezana mawili matatu. Ndugu zangu katika imani, kwanza kabisa tujihimize katika hali ya kuitikia wito wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia aya nyingi ambazo ametuita Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya kuwasaidia wale ambao wenye uhitaji. Lakini kabla hatujafika na kuzungumza mengi, tunapaswa kufahamu ibada hii tunatakiwa tuiambatanishe na nia, kwani Uislamu haujaacha kitu, kila kitu kimeeleza katika hali ya upana kabisa. Vipi mtu ufanye, nani atoe, nani apewe, vigezo vikoje, kila kitu kimeelezwa katika dini yetu, alhamdulillah. Basi kwa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi waman kanat hijratuhu lidunya yusibuha au imra'atin yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi. Hadithi hii ameielezea Umar ibn Khattab radhiallahu anhu katika hijra. Hadithi hii inaelezea katika hijra, lakini inatukumbusha sisi sote pindi tunapofanya matendo mema ama tunapofanya ibadati mbalimbali, basi tuambatanishe ibada zetu na nia iliyokuwa sadiqa, tukitaka radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaangalia nyoyo zetu namna gani sisi tumetia azma. Hivyo unapofanya ibada hii ya kutoa, basi tia azma kutaka radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na jiepushe na macho ya watu ama sifa kutoka kwa watu, bali elekea kuridhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapa ndipo utakuwa umepata faida kubwa, utakuwa umepata faida kubwa duniani na vile vile akhera. Kuna wengi wanaweza wakajiuliza, sasa huenda sisi hatuna vile vya kutoa, sasa tunafanyaje? Hata maswahaba vile vile walimwendea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baadhi yao wakamwambia Mtume, sisi tunatanguliwa na malipo na watu ambao wenye mali, sasa sisi hatuna mali. Mtume akawaambia namna ya kufanya ili na wao wawe na malipo makubwa. Basi na sisi tufanye yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayaridhia ili tupate malipo yaliyokuwa makubwa, kutokana ibada ziko katika aina nyingi ama aina mbalimbali. Moja ni hii aina ya kutoa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia, ametuwekea ili kuleta amani katika ulimwengu. Sasa mtu anaweza akajiuliza, nini nitoe mimi sasa sina mali mathalan, sina pesa. Lakini alhamdulillah ibada hii imeingia katika nafasi au katika aina nyingi sana. Kutoa sio paka mtu umpe mamilioni ya pesa, bali hiyo ni sehemu pia vile vile ya kujitolea. Lakini kama mtu una pesa, una vingine vya kutoa. Tukiangalia hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, tabassumu ala wajhi akhika sadaqa. Vile vile hata kutabasamu vile vile katika uso wa ndugu yako ni sadaka. Kwa hivyo tujitahidi kila unalolifanya liingie katika mizani ya sadaka, ili hali uko na nia ambayo sadiqa, ukitaka radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu imani, vya kujitolea viko vingi sana. Mtu anaweza akajitolea fedha, Mtu anaweza akajitolea chakula, ni katika amali zilizokuwa nzuri kuwalisha watu chakula. Mtu unaweza kumlipia mwingine ada, unaweza kumfundisha ujuzi wa aina mbalimbali. Unaweza kumsaidia katika usafiri, labda anasafiri wewe una kipando ukamkuta njiani, ukamsaidia kutoka mahala fulani mpaka mahala nyingine. Vile vile kuna sadaka nzuri ambayo ni kuwasaidia watu nguo, mavazi. Kuna ndugu zetu wanatembea ile hali mavazi hawana, lakini tukawasaidia, ni katika jambo ambalo ni zuri, ni katika matendo ambayo ya khair sana. Vile vile kuna madrasa ambazo wanasoma wanafunzi, lakini vitendea kazi imekuwa ni changamoto. Kwa hiyo hizi ni fursa mbalimbali ambazo tutaingia wote katika kundi la wenye kutoa sadaka. Ndugu zangu katika imani, kama tunavyofahamu namna ya kutoa iko tofauti tofauti, basi hata kumfanyia mtu wepesi katika jambo lake, jambo hilo limepita kwako, ukamfanyia wepesi walau kwa kumtilia saini tu dokumenti yake, ukataka radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi utakuwa umejitolea katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu kupitia nia yako, kama hadithi tulioizungumza mwanzoni, basi atapokea amali yako na atakulipa malipo yalikuwa mazuri. Tutazame Allah Subhanahu wa Ta'ala anaeleza nini katika Qur'ani, Suratul Baqara. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha. Kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupa mfano wa watu ambao wanajitolea katika njia ya Allah, sawa sawa na malipo wanayopata sawa na punje ambayo imepandwa ikatoa mashuke 7, na katika kila shuke moja imepatikana punje 100. Maana yake tukijumlisha tunapata punje 700. Lakini bado Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema yudha'ifu liman yasha, anamuongezea vile vile amtakaye. Kwa hivyo hii ni fursa ndugu zangu katika imani. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupa mfano wa punje moja ambayo ni amali moja ambayo umeifanya, lakini malipo yake ni zaidi ya moja, malipo yake ni makubwa sana. Na ndio maana mara zote tunahimizana juu ya kutoa, kwa sababu ni ibada ambayo ya muda mfupi kuliko ibada nyingine zinachukua muda mrefu. Mathalan kuhiji, umra, swala, saum inachukua masaa mengi, lakini ibada ya kujitolea ni ibada ambayo ni fupi. Kama utajitahidi ukataka radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala pindi pale unapotoa, basi tayari utakuwa umefanya ibada hiyo katika hali iliyokuwa nzuri. Hii ndio maana tunahimizana sana. Lengo tukitoa sana tukawa na nia zilizokuwa nzuri, ndani ya muda mfupi utakuwa umefanya matendo yalikuwa makubwa, na angalia malipo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotolea mfano katika Qur'an. Lakini Allah hakuishia hapo, akaendelea akasema, alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adha lahum ajruhum 'inda rabbihim wala khawfun 'alayhim wala hum yahzanun. Kwa maana wale ambao wanajitolea katika njia ya Mwenyezi Mungu, kisha baada ya kutoa kwao hawakuyafanya yafuatayo, hawakuzungumza maneno mabaya kwa wale ambao waliwasaidia, hawakuwasema vibaya wala hawakuwaudhi, basi Allah anasema wao wana malipo kwa Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Na si malipo tu, amesema hawatakuwa na hofu wala huzuni. Ndugu zangu katika imani, wangapi leo hii tunaishi na huzuni? Wangapi leo hii tunaishi na hofu katika maisha yetu? Kama unahitaji malipo kutoka kwa Allah, unahitaji uishi pasina huzuni hapa duniani na kesho akhera, na vile vile uwe na amani wala hofu usiwe nayo, basi tujitahidi katika kutoa. Njia za kutoa ziko nyingi kama tulivyotangulia kusema, si lazima uwe na mamilioni ya pesa ndio uingie katika ibada ya kutoa. Allah akaendelea tena akasema, qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha wallahu ghaniyun halim, kwamba kuongea maneno mazuri na msamaha ni bora kuliko sadaka ambayo inayofuata baada ya kutolewa sadaka kinafata maneno au maudhi. Kwa hivyo hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutahadharisha kwamba unapomsaidia mtu nguo, basi asijakapita mtani ukasema umeona ile nguo alovaa, ile ilikuwa mtoto wangu, nimewasaidia hawa hali zao za chini. Hapana, tusifanye hivi.
Kwa sababu tutakuwa tumekosa yale malipo makubwa yaliyotangulia, mfano wake uliotangulia katika aya ambayo tumeisoma 261. Hapo sema mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tusiziharibu sadaka zetu kwa kuzungumza. Vyovyote itakavyokuwa, umemsaidia mtu ada, umemsaidia mtu usafiri, umemsaidia mtu dawa, amepona, basi ifanye siri baina yako wewe na Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kumalizia aya inayofuata tena, Allah bado ametoa mfano wa wazi kabisa kuhusiana na tusiziharibu sadaka zetu. Allah anasema hivi, anasema ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha. Allah tena hapa anatukumbusha kuhusiana na kuziharibu sadaka zetu, kuharibu ibada ya sadaka. Akatwambia enyi ambao mmekwisha kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, la tubtilu sadaqatikum, msiharibu ibada yenu ya sadaka ambayo mmekwisha kuifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Tusiziharibu kwa kitu gani? La tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, kwa kuongea ongea maneno na kuleta maudhi kwa wale ambao tumewafanyaje, tumewasaidia. Akatoa mfano akasema hivi, kalladhi yunfiqu malahu riaa nnas, kuna watu wanatoa vitu kwa kutaka watu waonekane. Anasema kama mfano wa wale ambao wanaotoa mali zao ama vitu vyao kwa kutaka au kuwasaidia watu kwa kutaka watu wawaone. Riaa nnas wala yu'minu billahi wal yawmil akhir, hawamwamini Mwenyezi Mungu, hawakufanya hivyo khalisan kutaka radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala hawataki malipo siku ya Kiyama, hawaamini siku ya Kiyama. Anasema hivi, famathaluhu, basi mfano wa hao watu ambao wanaotoa ili waonekane, kamathali safwanin alayhi turabun fa asabahu wabilun, mfano wa watu hao sawasawa na jiwe ambalo jiwe hili linateleza alafu juu yake lina mchanga. Fa asabahu wabilun, likapatwa jiwe hili na mvua, fatarkahu salda, kisha ule mchanga pale, mvua ilivyonyesha mchanga ule wote ukasambaratika katika lile jiwe, basi kukabakia pale patupu. Hivi ndivyo mtu ambaye anayetoa amali yake, anayetoa mali yake au akafanya amali yake ya sadaka, lakini akataka kuonekana na watu, ndivyo Mwenyezi Mungu amepiga mfano amali yake sawa na ule mchanga na yale maudhi anayofanya sawa na ile mvua. Kwa hiyo maudhi hayo yanavyoteremka katika lile jiwe, basi ule mchanga hautobaki, manake zile thawabu zake haziwezi kubakia katika lile jiwe. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, tufanyeni matendo yetu haya ya kujitolea, ya kutoa sadaka kwa kutaka radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini tuwe sambamba na maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala pindi alipotuelekeza kwamba tusilete maudhi wala tusizungumze zungumze, bali tubaki katika hali ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaitaka ili atulipe, wallahu yudhaifu liman yasha, aweze kutuongezea katika malipo hayo. Ndugu yangu katika imani, tasawwar, hebu kidogo jaribu kufikiria, lau ungelikuwa wewe ndio umesaidiwa nguo hiyo, alafu unasemwa vibaya, unapita umevaa kanzu, unapita umevaa baibui, unapita umevaa suruali na kadhalika, alafu unasikia maneno kutoka kwa aliyokupa kwamba yule amevaa hakuvaa kile alichokivaa isipokuwa mimi ndio niliyomsaidia. Subhanallah, utapata kunyongea katika nafsi yako, moyo wako utapata maumivu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hataki tuwape watu maumivu, bali anataka tuwape watu furaha na faraja. Kwa hiyo tuungane pamoja katika kuleta islah, katika kuleta amani, katika kuleta faraja, katika kuleta upendo juu ya kuwasaidia watu, na tujitahidi tunapowasaidia watu hawa wahitaji, basi tujitahidi tukitaka radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wala tusitake watu watuone, kwa sababu hakuna mtu yoyote anaweza kukulipa kama vile alivyotoa mfano Allah Subhanahu wa Ta'ala, eti ukamfanyia jema moja yeye kakulipa zaidi ya moja. Hapana, hata kama atakulipa haiwezi kufikia idadi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu malipo yake ni makubwa, na bado amesema yudhaifu liman yasha. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe wenye kujitolea kutoa sadaka, tuwe na sisi wenye kutaka hii jamii iwe katika hali iliyokuwa nzuri. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku riziki ambayo ya halali, riziki ambayo wasi, ili tuweze kuwasaidia wahitaji. Na wale wahitaji pia tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie pindi wanapopokea vile ambavyo tunawapa, basi yawe mawaidha kwao, Wawe wenye kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wawe wenye kufahamu kwamba hawakupewa hivi vilivyopewa kutokana labda na uzuri wao walikuwa nao ama kabila lao walikuwa nalo, bali wamepewa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili na wao waishi katika mioyo yao na kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, wawaombee dua wale ambao wanaojitolea katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutaendelea kuelezana katika vipindi vingine kwamba nani ambaye anatakiwa kupewa, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuelekeza kila kitu katika Qur'an tukufu. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia Qur'an na vile vile kutujalia mwalimu wa Qur'an Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.